Kichwa kinachosema una kitu gani nyumbani kwako? Una kitu gani nyumbani kwako? Lakini nataka niwaambie, katika maisha watu wamekuwa mahali fulani wanajisahau. Yaani mtu anajiona mfupi, anakuwa na mawazo yake ni mafupi. Msiamini kwamba wewe ni mrefu. Bwana asifiwe. Mwingine anaona ni mwembamba, hata anatembea kwa watu anajisikia. Anaona mimi ni, nataka nikwambie huo wembamba wako mbinguni ni mnene zaidi. Unatakiwa ujiamini kwa jina la Yesu. Na ndio maana nasema una nini nyumbani kwako? Maana mwingine unakuta na mume wake, lakini anamdharau yule mwanaume. Mama, thamini kile ulicho nacho kwa jina la Yesu Kristo. Yaani hata kama mume wako mguu mwingine umeenda tena, mwambie huyu ndiye kuliko wengine wote. Hata kama anavaa koti unapinda, mwambie huyu ndiye niliyempenda kwa jina la Yesu. Usijidharau. Na ndio maana somo la leo nasema una nini nyumbani kwako? Una nini? Katika maisha, nikiwa mtoto mdogo, nikiwa nyumbani kwetu, pia tunakuwa, nilisikia sauti ya baba anasema, wakiwa chumbani, wakiwa na mama, anamwambia mama yangu, wewe unaniletea hasara. Kwa masikio yangu nikiwa mtoto, ile sauti niliendelea kuwa nayo, na nilienda nikamuuliza mama, nikamwambia mama, natamani nijue hasara ambayo baba amesema uniletee. Mama yangu alipotazama alilia machozi. Nikamwambia mama, usilie, natamani nione hasara yako kwa baba. Akasema, mwanangu, baba yako anatamani unizalie mtoto wa kike. Maana anapoona nazaa mtoto wa kiume, anasema ninaleta hasara. Nataka niambie wazazi wale wa zamani, mnajua unapokuwa na mtoto wa kike, ng'ombe zikija pale zizini, baba alikuwa anaona ni utajiri wa tena, lakini anaona mama anamletea watoto wa kiume, anaona kana kwamba ni hasara. Niliniuma sana, niliniuma sana. Na wakati huo sisi tukiwa vijana watano, mtoto wa kike nyumbani kwetu ni mmoja. Nakumbuka siku moja baba yangu akiwa ameugua, ninapigiwa simu, tunaenda tunambeba baba yetu, tunamweka hospitali ya Sekou Toure, madaktari wanazunguka kusema tunahitaji huyu mzee atolewe fedha ili aweze kufanya operation. Utumbo umejikunja, tumbo limevimba. Ndipo maneno yakaja kichwani mwangu, nikaanza kuhisi vile vitu fulani ambavyo nasema huyu ndio yule aliyesema kwamba tumezaliwa hasara. Nikageuka kulia kwangu nikamwona mdogo wangu wa kiume, nikageuka kushoto kwangu nikamwona kaka yangu, nikageuka nyuma yangu nikamwona mdogo wangu wa kiume, nikageuka mbele yangu nikamtazama tena mdogo wangu wa kiume, alafu dada yangu sikumuona pale. Na ndipo wito ukaja ndani ya moyo wangu, yule wa kike yuko wapi? Ile faida baba alikuwa anasema iko wapi? Madaktari wanasema toeni pandeni kule mkalipe fedha, huyu mzee afanyiwe operation, maana msipolipa fedha huyo anakufa, tumbo linazidi kuvimba, maana utumbo umejikunja. Nikapanda juu nikalipa fedha. Baada ya kulipa fedha, ikaja kwamba naomba msaini ili baba yako afanye operation. Tukatia saini huku machozi.
Baba alipopona, nikamwendea taratibu, nikanyata, nikanyata, nikakaa pembeni yake, nikamtazama, nikadondosha machozi. Baba akasema, unalilia nini? Nikamwambia baba, ninalia kwa sababu mama yangu alizaa hasara. Ninalia kwa sababu mama yangu alizaa nini? Hasara. Baba hakuniangalia nikigusa macho, akaangalia juu, akatazama juu, akasema, kile unachokisema mtoto nimekitukuza na nimekitaka. Nataka niwaambie wazazi, vile mnavyosema maneno mazito kwa watoto wenu, wao wanatunza, na hiyo ni kompyuta inatunza. Na ndipo sasa ninapokuja kuhubiri na kusimama imara, tangu nilipompokea Kristo nikasema, Bwana, ninatamani niwe ndani ya Kristo, ninatamani hawa wazazi niwalete ndani ya Kristo kwa jina la Yesu. Na leo unawaona ni Sabato wazazi wote kwa jina la Yesu. Na ndipo ninapokuja kuangalia, naambia usidharau hata mimi nasema hata katika biashara. Una biashara yako ya nyama, una biashara yako ya mchicha, mtoto wa kike, unaidharau. Acha kuidharau, hiyo ndio itakuletea fedha zingine. Unajua katika maisha, mimi wakati natafuta maisha, ninaenda ili nipate mtaji, ninafika pale, ninaangalia, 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 maana wazazi wananitegemea, wadogo zangu wananitegemea. Sasa nifanye nini? Ndipo sasa akili ikaja ikasema, una nini nyumbani kwako? Nikageuka nikaliona birika limekaa pembeni, alafu lile birika halina mfuniko. Nikasema mtaji huyu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nikalichukua lile birika, nikaenda kwa wale watu wanaochonga, nafikiri nimeshafika. Nikamwambia naomba niongezee hili birika kidogo, ongeza kitako. Akaniongeza kitako, akasema, nikamwambia nichongee mfuniko, akanichongea mfuniko. Nichongee na jiko, akachonga na jiko. Wanaume, nikaanza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza maisha. Wakati huu sijapokea imani ya Waadventista wa Sabato, nikaweza kuuza kahawa na shilingi 10, ndio natafuta maisha mtoto wa kiume. Lakini nilipogeuka lile birika ndilo leo limenifanya kuwa Joseph Nyamhanga Masuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale mlio na vitu mnadharau, acha kudharau biashara yako kwa jina la Yesu. Maana huyu mama anafika kwa Elisha, anamwambia mume wangu amekufa. Sasa wanakuja ili wachukue watoto wangu. Elisha anamwambia una nini? Maana mama alikuwa anaiona chupa pale anaipiga mteke, anaiona tu chupa anaidharau, anaona tu chupa anaidharau. Anaidharau. Mama anauliza una nini? Anaambia sina kitu mwanangu, ila ninayo chupa ya mafuta. Haleluya. Ninayo chupa ya mafuta pale nyumbani. Ile chupa ya mafuta ndio niliona, lakini hapa sina kitu chochote. Nataka niwaambie watoto wa Mungu, ninyi mlio na vitu mnadharau, ninyi mnakuta nyumba yake anaiona ni mbaya. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, ipende kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuna watu wakiitazama wanaipenda, maana hana. Na kuna wengine wanaona na watoto wanawadharau, kuna wengine wanawapenda pale nje, wanatamani waweze kuwa na watoto kama wewe ulivyo nao. Lakini wewe unakuta unawapiga, unawafanya hivyo, unafanya, unatukana matusi ya kila aina. Nataka nikwambie mtoto wa Yesu, penda kile ulicho nacho. Hata wanaume mnaomtazama huyo mwanamke wako unayemuona kwamba ni mbaya, nataka nikwambie kwa wengine wanamtazama ni dhahabu kwa jina la Yesu. Nataka ukisema mwachie, kama ukimkuta mwachie. Nataka nikwambie penda kitu ulicho nacho, hata kama macho yake ni mkengeza, mwambie huo ndio urembo Yesu alikuwekea. Kupeleka wapi wewe? Mwenye miguu ya kupita, mwambie hiyo ndio miguu ambayo Yesu aliniwekea, maana niipende. Maana wakati sisi tumesimama unakuja kwako unaichumbia, ulikuwa Asome hapo. Nahitaji kusema maneno hapo kabla sijafunga Biblia. Wafalme anasema, Wafalme mstari wa kwanza, wa pili, mstari ule wa kwanza na wa pili. Twende msomaji. Kama ni kule, kama ni huku, nisome hilo fungu. Mpe maiki. Ndiyo, patie maiki, patie maiki. Anasemaje mtoto wa Mungu? Soma.
Neno la Mungu linasema,
Inasema
anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake nabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu
basi alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana.
na kuwa unajua ya kuwa mume wangu alikuwa mcha Bwana. Twende.
Anasema na aliyemwia amekuja ili amtwalie wana wangu kuwa watumwa.
Ndiyo, ndiyo.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Akamwambia, nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani?
Niambie, una kitu gani mama?
Una kitu gani nyumbani?
Una kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Akasema, nenda
Akasema, nenda
ukatake vyombo huko nje
ukazime vyombo huko nje kwa jirani zako,
kwa jirani zako wote, vyombo vitupu,
vyombo vitupu,
wewe na wanao.
wewe na wanao,
Anasema, wala usitake vichache,
wala usitake vichache.
kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo
Vilivyojaa.
vilivyojaa ukavitenge.
Ndio.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akavimimina, ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo. Akamwambia chombo. Anasema ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma.
Simama. Ndugu zangu, nikwambie, wakati huyu mama alikuwa ni mfanyakazi na alikuwa akifanya kazi kwa pamoja, lakini inafika mahali akamwambia wakina mama wako hapa, anakaa, mume wangu yuko kazini, mshahara unakuja nakula, maana hata kujishughulisha hawezi, hata kukaanga vitumbua hawezi, kukaanga chapati hawezi. Mume wangu yuko kazini, mume wangu yuko kazini. Nataka nikwambie, ipo wakati kazi itakoma, na ipo wakati huyo mume atakufa, na ipo wakati mume huyo atavunjika mguu na kiuno, na ipo wakati atapata ajali. Wewe mama uliyezoea kuletewa, ndipo utaanza kuamka na kutapatapa na kusema sasa niende wapi? Na ndipo huyu mama anapokuja kwa Elisha anamuuliza, una nini nyumbani kwako? Maana alipoenda kuangalia aliona chupa, maana hakuona kitu kingine isipokuwa chupa ya mafuta. Akamwambia, Bwana, nina chupa ya mafuta. Akamwambia, nenda kaazime vyombo kwa majirani. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasema usiombe michache, omba mingi, alafu kisha jifungie ndani na watoto wako. Ukishajifungia ndani, anza kumimina mafuta kwenye vile vyombo, anza kumimina. Haleluya! Mama akamimina, mama akamimina, mama akamimina, mama akamimina, vyombo vyote vikajaa.
Amen.
Alafu akasema
Amen.
Yalipokatika ndipo anaenda kwa Elisha, anamwambia baba, ninayo sasa mafuta. Anamwambia kauze hayo mafuta, kalipe deni, itakayobaki tumia wewe na watoto wako. Haleluya. Nataka nikwambie mama unayenitazama, mama unayeniangalia, baba unayenitazama, baba unayeniangalia, amini kile ulicho nacho ni cha thamani katika maisha yako.
Amen.
Hiyo imani unayoiona ni ndogo, kwa Mungu ni kubwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hawa watoto unaowadharau, kesho ndio watakufunika shuka pale hospitalini. Wale watoto nao watambua, wale watoto nao wapiga teke, kesho ukiona tetemeka, ukiona tetemeka pale hospitalini, wengine wanakubeba wanakupeleka kule. Nataka nikwambie, onyesha upendo kwa watoto wako.
Amen.
Ndicho kinachohitajika. Yaani wewe unaikiona kwamba hicho sio cha thamani, kwa Yesu ni cha thamani kubwa katika maisha yako. Na ndio maana mimi nakwambia maisha niliyonayo ni birika niliyoitazama katika maisha yangu. Nilipogeuka nikasema nini hiki? Birika ndio liko pale. Leo limenipa jina kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Usijidharau katika maisha yako, wala mtu asikudharau kitu ulicho nacho. Hata kama ungekuwa unanyonga baiskeli, unaenda mguu pande mguu kulia, mwambie haya ndiyo maisha yangu. Kupitia baiskeli nitaiona pikipiki, kupitia pikipiki nitaiona gari. Ndicho Yesu anachosema katika maisha yako. Unajua hujanielewa, hujanielewa. Ndipo unapomtazama Musa, Musa anauliza, Musa, una nini mkononi mwako? Mbona unanililia? Musa alipoenda kujiangalia miguuni akaona na viatu. Alipoenda kuziona kwenye mwili akaona ina nguo, akaona kwenye nguo, akaulizwa tena una nini? Akasema mkononi mwangu nina fimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hiyo fimbo ndiyo itakayowavusha wana wa Israeli katika maji, itakayowavusha wana wa Israeli kwenye jangwa. Piga mama Musa, watoto wa Mungu wenye maji.
Amen.
Na hiyo fimbo ilileta maji, watu wakanywa, wakapata nguvu, wakaenda mbele.
Amen.
Na hiyo fimbo ndiyo iliyogawanyisha bahari ya Shamu, maana jeshi la Farao linakuja huku, linakuja huku, kuna mlima huku, kuna bahari. Akasema chapa maji Musa. Alipochapa maji, barabara ikaonekana.
Amen.
Haleluya! Barabara ikaonekana, watu wa Mungu wakatembea tena, vumbi inatimka na njiwa zinaruka na hata wanyama wakavuka kwa hiyo fimbo aliyokuwa nayo.
Amen.
Kwa hiyo mtoto wa Yesu, ulicho nacho usijidharau kwa jina la Yesu.
Amen.
Usijidharau, usijidharau. Na ndipo ninapomwona Musa, maana hata Elisha, hata huyo Naamani akiwa na ukoma, Naamani anasema nitaponea wapi? Na ndipo anasikia mtumishi wake anasema, laiti huyu baba angekuwa pale kwetu, yule nabii angempeleka ukoma. Aliposikia hivyo akasema, natamani nifike kwa Eliya, natamani nifike kwa mtumishi wa Mungu. Alipofika na majeshi yake, akiwa na zawadi mkononi, akiwa na kila kitu, kila magari, anamwambia nenda kaoge katika mto Yordani. Naamani alizarau, akasema hivi kweli nyumbani kwetu hakuna mito, hakuna mito mizuri kama huu mto nilioambiwa nikaoge? Akaambiwa, ndipo watumishi wakamwambia, Bwana, hii ungeambiwa ufanye jambo gani kubwa usingelifanya? Jishushe.
Amen.
Ndipo Naamani anajishusha, anaenda kwenye ule mto, anaoga mara saba. Biblia inasema nyayo yake ikarudi kama nyama ya mtoto mchanga.
Amen.
Ukitaka kufuatilia hiyo kisa, Wafalme wa Pili ile fungu la 5 kuanzia fungu la kwanza, utapata hicho kisa cha Naamani. Naamani anarudi kwa mtumishi wa Mungu akiwa na mazawadi, anasema sina haja ya zawadi zako, isipokuwa nimekupatia uponyaji.
Amen.
Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti, usijidharau katika ubinti wako, jione ni wa thamani kwa Mungu.
Niko kama jiko. Kwa hiyo nakwambia hivi, natakiwa ujiamini. Sio unasema biashara yangu ni ya hivi hivi. Hiyo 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 unaiona hivi hivi ndio kesho itakupandisha wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unatembea hizo nyanya, huo mchicha, mtoto wa Yesu, jikubali kama ulivyo. Unajua katika mahali watoto mtu anaanza kujisahau, mtu anaanza kujihisi vibaya, mtu anaanza, nataka nikwambie hiyo imani uliyo nayo ndio Mungu anayosema imani ni kuwa na mambo, yaani ni kuangalia mambo usiyoyaona na utayajayo. Nataka nikwambie kesho wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tajiri. Watu mnaoniamini wewe kesho ni tajiri, maana una afya iko tele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie wapo wenye fedha hawana afya, wako katika hospitali wamelazwa, wanatamani hata wapate afya, watembee. Bwana Yesu asifiwe. Watembee wawe mali zao, lakini wewe huna kitu, lakini una afya, ni tajiri tele kwa jina la Yesu.
Amen.
Tajiri tele. Lazima ifike mahali mtoto wa Yesu kwa yuko mjisarau, mjiamini, wanaingoa kujiamini ndicho kinachohitajika. Na nitakwambia mimi huwezi ukanidharau. Umeniita kwenye biashara, tufanye biashara, nilipe pesa yangu, hunilipi pesa yangu, ninakuachia hiyo pesa, inaenda kwenye maombi. Bwana asifiwe. Na nitakapopiga simu mbinguni, utaanza kuniambia rafiki, njoo ya leo, maana huyo huyo aliyesema nikakupatia, alafu leo unanidhulumu, ndiye ninayekwambia utaileta kwa jina la Yesu. Sikiliza, maana ninajua ninachokifanya, ninajua ninayemtumikia ni Mungu wa mbinguni. Hata unaumwa, nataka niwaambie, unapokuwa kwenye maombi, amini kwamba lile ombi linakuponya.
Amen.
Magonjwa haya wasiwasi, inawezekana, inawezekana kwa jina la Yesu. Ndicho Bwana anachosema. Jamani, Mungu awabariki sana.
Amen.
Sitamani kuwachosha watoto wa Yesu. Ninatamani hilo hubiri iwe kwenye vichwa vyenu, tembea nalo, wajukuu wako, watoto wako, wafundishe wajiamini kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndicho tunachohitaji. Mungu awabariki sana. So, Baba, ninaona mbali na umenitumia mtoto wako kuwahubiri wanaingoma, kawabariki watoto wako, wakubwa kwa wadogo, hata waliobatizwa hapa. Yesu, endelea kuwa pamoja nao, uwabariki kwa jina la Yesu.